Kwa jina naitwa Ignas Athanas Inyasi, ni mfanyabiashara ndani ya mkoa wa Geita, lakini vile vile nina branch zangu Mwanza, Dar es Salaam, Arusha na nashughulika na vinywaji baridi na vinywaji vikali. Vile vile nasambaza ndani ya mkoa wa Geita na nje ya mkoa wa Geita, lakini kampuni yangu inaitwa Blue Coast Investment. Kwenye upande wa transport tunasafirisha mizigo aina yoyote ile. Tunasafirisha mafuta, tunasafirisha makontena, tunafanya kazi ya mizigo aina yoyote ile na ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunaenda Zambia, tunaenda Malawi, tunaenda Kongo, tunaenda Rwanda, tunaenda Burundi, tunaenda Uganda, Afrika Kusini na sehemu zingine mbalimbali. Na gari zetu ziko vizuri, ni gari ambazo za kisasa, zinaweza kusafirisha mzigo popote pale unapohitaji. Ukiwa na mizigo, mfano hata samaki tunaweza tukasafirisha, tuna mafriji. Ukihitaji vinywaji baridi na sherehe, tuna gari ambazo zina friji, tunakupelekea popote pale unapohitaji, unafanya sherehe yako bila shida yoyote ile. Tumejitahidi sana kuweka ubora zaidi kwenye usafiri wetu. Gari zetu tumeziweka kwenye tracking. Kwa hiyo gari popote pale inapoenda unakuwa unaiona. Popote pale gari yetu ilipo tunaiona, tunaweza kuicontrol. Vile vile tuna mawasiliano na madereva wetu. Kwa hiyo mizigo yetu inaenda kwa usalama bila shida yoyote, unafika kwa usalama bila shida yoyote. Kwa kweli tumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Geita. Mkuu wetu wa mkoa wa Geita amekuja na mbinu mpya ya kuweza kuwaelimisha wafanyabiashara wa Geita na wale ambao wanataka kuingia kwenye biashara sasa hivi. Kwa kweli mkoa wetu ni mkoa ambao umetangazwa sana na kuendelea kutuelimisha kama wafanyabiashara. Kuna fursa nyingi za kuweza kufanya hapa kwenye mkoa wa Geita, kuna biashara nyingi za kufanya, kuna mazao, tuna ardhi nzuri, tuna machimbo ya dhahabu, tuna vitu vingi ambavyo vya kuweza kufanya hapa na kwenye mkoa wa Geita. Kwa hiyo mwekezaji yoyote yule ambaye anaweza kuja hapa Geita anaweza kafanya kazi nzuri sana na itamuinua kiuchumi na mambo mengi ambayo ataenda. Tuna ziwa Victoria liko hapa karibu, kuna samaki, kuna mananasi, kuna machimbo ya dhahabu, kuna watu wengi. Unajua sehemu yenye watu wengi na biashara inafanyika sana. Sasa tukiendelea kufanya namna hiyo na hii, wawekezaji wakaja wengi zaidi. Vile vile hata mimi kwenye kazi yangu itaenda vizuri sana. Kazi ya transport tutaendelea kusafirisha mizigo zaidi, tutapata mizigo kutoka hapa Geita na kwenda maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo tutaendelea kupanuka endapo tutakapokuwa na wawekezaji wakija wengi hapa, mji wetu wa Geita na mkoa wetu utaendelea kuwa vizuri zaidi. Lakini vile vile tumshukuru Rais wetu Magufuli, ametuwekea mwanga mkubwa sana kuweza kufunguka kibiashara. Na sasa hivi kibiashara Geita imepanda mno, imepanda mno, biashara inaenda vizuri sana. Kwa hiyo kwa kuelimisha mkuu wetu wa mkoa, kutuelimisha na nini namna fulani ya kufanya biashara, mkoa wetu umeendelea kukua zaidi na watu wanajitoa kwenda kulipa kodi bila kusumbuliwa. Mambo yanazidi kuendelea kwenda vizuri. Tuombe tu serikali iendelee kutuelimisha zaidi ili tuweze kufunguka kwa undani zaidi kusudi tuweze kupanua mji wetu wa Geita uweze kukua kimaendeleo. Na bado kama ulivyoona na jana ilikuwa kwa ajili ya kuchangia shule. Mkoa wa Geita tumekuwa tukichangia sana kuendelea maendeleo na ujenzi wa shule, zahanati. Kwa hiyo ukitoa ujinga na watu tukawa watoto wengi wamesoma, maendeleo yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, vile vile tunamuunga mkono rais wetu, yani kwa kipaumbele kuweza kwamba Geita na nchi ya Tanzania iwe nchi ya viwanda. Na hapa Geita tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya kuja kufungua viwanda vya kutosha.